Hata nimekusema unisamehe basi. Haya, Timotheo wa pili 2:22, tumalize pale. Anasemaje? 1, 2, 3. Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Lakini zikimbie tamaa za ujanani. Kwa unajua tamaa sio kwenye uzee, ziko wapi? Kwenye ujana ndio kuna changamoto. Ukivuka salama kwenye ujana wewe ni mshindi. Naomba usimame. Jina la Yesu. Asante kwa hii neema ya kunichagua nikiwa kijana. Najua una kusudi na maisha yangu. Haya ni machache ulionifunulia nipate kuyajua. Ninazo nguvu kama kijana za kumshinda yule mwovu, kama vile Daudi alivyomshinda Goliath. Nami e Bwana, kwa nguvu zile zile katika Roho Mtakatifu nikamshinda Goliath kwenye familia, kwenye mtaa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nikaondoe aibu, nikaondoe aibu katika jina la Yesu. E Bwana wangu, nipe nguvu ya kushinda tamaa za ujanani, tamaa za ujanani, yale maisha ya tamaa yanayotuvuta kama vijana. Nipe nguvu ya kushinda, nipe nguvu ya kushinda, ili niwe kielelezo, niwe mfano kwa walio nje, kwa walio nje, katika usemi, katika mwenendo, nikawe mfano, nikawe kielelezo katika jina la Yesu. Mwezi wa 8, ee Mungu wangu, ninaweka mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama kijana, nipe uwezo wako e Bwana wa kutangaza ufalme wako, wa kueneza injili yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kuwaleta wengi kwa Yesu, kuwavuna wengi kwa Yesu. Nikiwa kama kijana ambao hawakujui Yesu, nikawe mfano wa kuwaleta kwako, wa kuwavuta kwako zile tamaa za ujanani ambazo wao zimewashinda. E Bwana, iko nguvu ndani yangu inayoniwezesha kuzishinda zile tamaa za ujanani wenzangu, kuzishinda hizo tamaa na kuwaleta kwako Yesu. Ninaomba Bwana Yesu, mwezi wa 8, mwezi wa 8, kila nguvu ya uovu ambayo adui ameitega, adui ameiandaa ili iweze kuniangusha, kunirudisha nyuma, kama kijana naisambaratisha, naisambaratisha, naiangusha kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha ngome, kuangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kinyume na Mungu. E Bwana Yesu, chochote kinachoinuka kinyume na mapenzi yako mwezi huu wa 8 na kianguke kwa jina la Yesu. Ile ajali walioniandalia mwezi wa 8 na isambaratike kwa jina la Yesu, na isambaratike kwa jina la Yesu. Kama vile Daudi alivyomwambia Goliati, unanijia na panga, unanijia na mkuki, unanijia na fumo, mimi nakujia kwa jina la Bwana majeshi. Na mimi e Bwana ninawajia maadui zangu waliojipanga mwezi wa 8 na mauti yao na balaa lao, na wajia kwa jina la Yesu. Wao wanataja magari, wao wanataja farasi, wao wanataja hirizi, wao wanataja mapepo, wao wanataja majini yao. Mimi nalitaja jina la Bwana, mimi nalitaja jina la Bwana, maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Nami nawashinda leo kwa damu ya mwana kondoo. Waliojipanga kinyume changu mwezi wa 8 na washinda kwa damu ya mwana kondoo, na washinda kwa damu ya mwana kondoo, na waendea kwa Kanisa la Bwana, tunamwombea na mchungaji wetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akambariki mchungaji wa mahali hapa, Mungu akamtumie mchungaji wa mahali hapa, Bwana akampe hekima na ufunuo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika ujana wake kama mchungaji akalete mavuno mengi kwa Yesu, akatangaza ufalme wa Yesu, akavunja na kuharibu ufalme wa giza. Kama kijana, ufalme wa giza lazima uvunjwe. Kama kijana, ufalme wa giza lazima uharibiwe. Tunazo hizo nguvu, tunazo hizo nguvu. Ni saa ya Goliath kuangushwa, ni saa ya Goliath kuangushwa. Tusimwache Goliath akatamba. Wewe kama kijana, ni saa yako Goliath kuangushwa, ni saa ya Goliath kuangushwa, ni saa ya Goliath kuangusha. Oh, Goliath amemdhalilisha Yesu wa kutosha, amemdhalilisha Yesu wa kutosha. Kama kijana, ondoa aibu, ondoa aibu hiyo, ondoa hiyo aibu, ondoa hiyo aibu. Yesu akatukuzwe kwenye mitaa yetu, Yesu akainuliwe kwenye biashara zetu, Yesu akainuliwe kwenye ofisi zetu. Kama kijana ukielelezo kule ofisini, kama kijana ukielelezo kwenye biashara, kama kijana ukielelezo kwenye mtaa wako, kama kijana ukielelezo kwenye kanisa, maana Mungu ana kusudi na wewe, ana mpango na wewe. Mungu akutumie, Mungu akusaidie kwenye ujana wako katika jina la Yesu. Sema asante Bwana Yesu, ninaomba neema yako na uso wako uwe pamoja nami. Zama zangu za ujana, nyakati zangu za ujana, nikakutukuze wewe, nikakuishie wewe katika jina la Yesu. Ninaomba nikishukuru na nikiamini ya kwamba Mungu wangu utanifunulia ile kusudi zaidi nipate kuishi kama kijana katika jina la Yesu. Ninaomba nikishukuru na nikiamini